Mosa anapoa matangazo na Gisimba anapoa matangazo na kampuni za aina mbalimbali.
Hii kwanza nimeifungua hapa sasa hivi.
Ndio sisi
Hakika barua. Sogea karibu.
Yaani ndio tulichokifanya, wale tumewatumia sisi katika kutoa matangazo, na ndio maana kwa mwanzo kote kuwaona. Na hata ukiangalia picha zipo kutuko na Kamanda Mlilo, tuko ofisini kwake hayupo.
Ile ya kwanza kabisa yenye majina mengi.
Umeelewa? Tulikuwa watu 8, lakini hayupo Agisimba wala hayupo Dr. nani? Dr. Mo. Si umeelewa eh? Na hivi vitu vya kawaida, kwani wewe unasuka hawa jinsi wa mambo hayo na nafasi? Afadhali hawa mabwana wadogo wamefanywa hivyo. Wewe unakumbuka mimi nilifanywa nini kuelekea mechi ya dabi? Si nilala kituoni siku 3 pale. Ni hawa hawa. Kwa hiyo hizi ni taratibu zao. Umeelewa eh?
Na barua hii hapa ambayo ina majina haya hapa, hii nakala.
Nakala.
Majina haya hapa, namba za kadi, Namba ya kadi ya wanachama, hili hapa jina, namba ya simu, hii hapa, ili hapa jina, namba ya simu, jina, namba ya simu.
Kadi za wanachama.
Hii ndio polisi waliitumia kuwasiliana na sisi kutuita. Hakuna jina la Dr. Mohamed hapa. Walitumia vitu gani? Yaani viongozi wetu wanatusikitisha.
Swali langu la pili, mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu alipofanya mahojiano moja ya radio hapa nchini, alisema kwamba mkutano ama maandamano ambayo inaenda kuyafanya hayatambuliki na klabu ya Simba, na lolote litakuwa nje ya uwezo wake. Akaongezea akasema kwamba ili wanachama waweze kufanya, inatakiwa Simba watoe barua na kutambua na kuidhinisha huo mkutano. Mmetueleza hapa na mmekuja na document zinazoonyesha taratibu mlizozifuata. Hamkwenda kwenye club kwa maana uongozi pia kwa ama nini kimetokea mpaka mwenyekiti wenu anasema hatambui huo mkutano?
Swali zuri pia, na naomba nikuambie kitu kifuatacho kaka mkubwa. Iko hivi. Sijui kwa nini mwenyekiti amesema hatambui. Tumewaonyesha dispatch yetu ambayo tumepeleka barua Na imesainiwa ofisini kwao.
Na wamesaini.
Ndio.
Yaani umepokea.
Imesainiwa hapa, amesaini ofisi inakuaga na secretary, Nafikiri ni secretary somebody Janet nafikiri Daudi or something ndo amesaini barua.
Secretary.
Kama katiba inasema hivi, naomba nikusomee kwenye katiba, tusiende kienyeji. Katiba inasema hivi, mkutano wa dharura, ibara ya 23. Bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Lakini endapo wanachama hai wasiopungua 1000 watajiorodhesha na kuwasilisha kimaandishi ombi kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, bodi ya mkurugenzi itawajibishwa kuita mkutano huo wa lazima. Kwa nini tumeamua kuita sisi wenyewe moja kwa moja? Document hii hapa ambayo hatujaionyesha. Hatukuanza hizi movement leo. Ile ya nani iliyoenda nani? Hii hapa. Hii hapa ni document ya tarehe 4 mwezi wa 3 2024 ambayo tulipeleka BMT kuwaomba BMT wawaombe viongozi wetu au wawaite viongozi wetu kwenye hizo kamati zao za maadili huko kwa ajili ya kuitisha mkutano mkuu. Hawakufanya. Na katiba inasema muanzie kule chini kwenye matawi. Kaka, kule chini kwenye matawi kuna uozo mwingi mno, watu walishapiga mark time sana. Tumeshindwa, tukaangalia turudi kwenye katiba tufanye nini. Katiba inaturuhusu kuitisha mkutano mkuu, ndio sababu tumesema ni mkutano mkuu wa lazima. Hata kwenye barua yetu hapa tumeandika yahusu wito wa mkutano mkuu wa dharura wa lazima ulioitishwa na wanachama baada ya viongozi kutoonyesha interest yoyote ya kuitisha mkutano. Ndio sababu wanachama wamejiorodhesha Tanzania nzima, tumefikisha wanachama zaidi ya 1300 na kitu. Hii hapa orodha, mkitaka mnaweza tukawapa mkahesabu majina yaliyoko hapa na saini zao. Kwa wanachama wameamua kuitisha mkutano mkuu wa dharura wao wenyewe baada ya viongozi kushindwa kuwa responsible na jambo hili. Ndio kilichotokea, ndio sababu wanachama wameamua kushinikiza. Na hata maandamano tuliyoomba, yeye anasema hayatambui. Ajenda ya yale maandamano ilikuwa moja tu, kukaa na viongozi wetu, kuwashinikiza viongozi wetu waitishe mkutano mkuu.
Ndio ajenda yale maandamano. Wao wamejishtukia wakahisi ni ajenda kutaka kuwatoa madarakani, sijui kuwafanya nini. Hatukuwa na huo muda. Tulikuwa tunawashinikiza wao waitishe mkutano mkuu. Baada ya wao kuzuia maandamano na kupewa ushauri na jeshi la polisi, tukaamua kuitisha mkutano mkuu ambao ule unatuonyesha kikatiba tu tunaruhusiwa kufanya. Kwa hiyo wao ndio wanafeli kwenye kila kitu. Hakusema tu hivyo hatambui, alisema kwenye interview yake hao wanaoitisha mkutano mkuu maandamano ni wapanda daladala fulani tu, yani ni wapanda daladala, yani kwamba kiongozi wapanda daladala ambao ndio mashabiki wa klabu ya Simba wanapanda daladala, wanajinyima, wananunua jezi, wanatoa viingilio, wanaenda uwanjani, anawadharau kwamba ni wapanda daladala tu. Kwa hiyo kwenye klabu ya Simba wapanda daladala hawana thamani, wote tunatakiwa kuwa wapanda ndege kama yeye.
Swali lingine.
Tunataka nyinyi ni kipi? Kwa hiyo kikubwa tunatoa angalizo. Waachieni mabwana wadogo waiongelee timu yao, kwa sababu hawakuongea, hawakutukana kwamba hapa sijui fulani nani wamemtaja jina. Wao walichokuwa wanatoa ni publicity ya kuitisha mkutano mkuu, na hapa kama mwenyekiti wetu walivyoongea, document zote ziko hapa muda wote. Sisi ukitutaka hata hapa njoo, tunakusubiri hapa. Wewe njoo hapa utuchukue, tuna kila kitu hapa, tuna document zote. Umeelewa? Sio kama hatuogopi polisi, tunawaheshimu polisi na ndio maana tunafuata taratibu zote na ndio document zote tunazo hapa. Hatufanyi vitu kwa kurupuka. Hizi hapa. Hizi ni document. Yaani hizi document. Kuanzia mkutano wa kwanza tulioandaa, idadi ya watu ilifikia 1234. Barua zikaandikwa BMT wapi? Kina Dr. Mo wote tulifuatilia. Sio Dr. Mo tu peke yake. Kama mnataka kutufungia mtufungie wote. Wote tumefuatilia na tuko wazi, hatumuogopi mtu yote. Hatufichi kitu yote juu ya maslahi ya Simba. Tumepeleka BMT, tukapeleka Simba kote na dispatch ipo hapa. Umeelewa? Mmesaini humu. Umeelewa? Leo mnatuita sisi wauni.
Hiyo hapo ni funguo ya Simba waliosaini.
Tumetoka hapo tumeingia mpaka hapa, mpaka TFF kote wamefanya nini? Wamepelekewa na wamesaini humu. Tumeenda BMT wamesaini humu.
Ofisi ya Simba hiyo ndio ya kwanza.
Umeelewa? Ofisi ya Simba hii hapo wamesaini. Wizara ya Michezo. Hebu ogopa, alafu huyu mtu unamuita muuni. Hivi muuni anaweza kaingia Wizara ya Michezo? Wewe unaweza ukatoka sasa hivi ukaingia Wizara ya Michezo kimchezo mchezo. Hivi vitu vinafanywa na wasomi, na ndio maana tunawaambia hebu jaribuni kusajili wanachama wapya. Wanachama wapya, kuna new vision ziko nje huko. Kuna watu wana maono mapya juu ya kuijenga Simba. Msing'ang'anie watu waliokuwa ndani tu peke yake. Mnatakiwa mje mchukue wanachama wapya. Lakini leo tunazungumza vitu vya msingi. Msajili wanachama wapya, mfungule swala la wanachama tupate wanachama wapya. Swala la mchakato mlifuatilie likamilike, na swala la hisa vile vile tunataka tujue timu yetu ina hisa ngapi ili zifuatiliwe, ziuzwe ili timu iwe na nini na kipato. Ndio mambo ya msingi ya kufuatilia, ndio tunaodili nayo humu. Si hatudili na matokeo tu. Swala la matokeo, timu kushika nafasi ya tatu, vitu vya kawaida. Manchester leo ana misimu 10. Umeelewa? Ana misimu 10. Liverpool alikaa miaka 30. Chelsea alikaa miaka 60. Hivi ni vitu vya kawaida, lakini vikubwa tunachokitaka sisi, swala la kusajili wanachama wapya, swala la mchakato wetu ukamilike wa uwekezaji ili Mo afunge ndoa na Simba. Haiwezekani hata siku moja hapa una mkeo, hapa una awala, alafu wewe uchukue mali zako eti uzipeleke kwa awala, umwache kumwandikisha mkeo. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ndicho tunachokitaka sisi. Kwa hiyo all in all tunauomba uongozi wetu, hatuna ugomvi na nyinyi, lakini swala la Agi Simba pamoja na Dr. Mo naomba liwe simplified ili liweze kuisha, hawa vijana wawe uhuru. Mnawanyima amani na mnatunyima amani vile vile wanachama wa nini wa Simba.
Masuala ya mkutano mkuu
Na swala la mkutano mkuu wa dharura uko pale pale. Kama mtaitisha nyinyi, utaitwa mkutano mkuu, lakini kama tutaitisha sisi, maanake utaitwa mkutano mkuu wa dharura, na katiba inaturuhusu wa lazima, yani lazima kabla tuingia kwenye msimu mpya lazima mkutano ufanyike.
wa lazima msimu mpya
Instead of otherwise hatuelewi. Lazima tujue mustakabali wa timu yetu kupitia mkutano mkuu, sio kupiga kelele kelele. Taratibu zote zishakamilika. Yani hapa kinachogomba ni kibali tu, lakini hapa each and everything we have already prepared. Tuna kila kitu hapa ndani. Tuna wanachama hapo wasiopungua 2000. Umeelewa? Yaani hata mkamtaka tugawe mafungu mafungu, na katiba inaruhusu. Ibara ya 11 inaturuhusu kuhoji, ibara ya 23 inaturuhusu kuitisha mkutano.
kuitisha mkutano
Inawaruhusu nyinyi muitishe mkutano wa dharura, ajenda zitoke kwenu, lakini kama hamtaki inaturuhusu sisi vile vile ibara hiyo hiyo tuweze kuitisha huo mkutano na kila kitu mtushakamilisha.
inaturuhusu sisi pia na ajenda zetu.
Umeelewa? Kwa hiyo all in all mimi sina la zaidi, namkaribisha mwana movement mwenzangu hapo, karibu.
Naona JB hapa kaongea mengi sana, lakini mimi naongezea tu, viongozi wetu naomba mtusikilize sana tena sana. Kiongozi bora lazima akubali kukosolewa. Kama laiti mko mnasema kila mtu anayekosolewa mnamfungia, hata Mama Samia angefungia watu kibao Tanzania hii, lakini Mama Samia anakubali kukosolewa, anatukanwa, lakini anachukua kama yeye ndio kiongozi bora. Sasa kiongozi ukikosolewa, ukiambiwa ukweli, unatufungia, unamfungia Dr. Mohamed, unamfungia Hagi. Why? Sisi tuko tayari tufungiwe wote, na sisi tuko tayari tuwakosoe kila kukicha mpaka muitishe mkutano mkuu. Na kama mkishindwa kuitisha, sisi tutaitisha kikatiba. Kwa hiyo naombeni sana viongozi wangu, jamani, itisheni mkutano. Na hawa huyu Dr. Mohamed na Hagi hawana kosa lolote na wahusiki chochote. Sisi wanachama ambao tulioitisha mkutano ni sisi, sio wao. Sema wao mnaoshutumu tu, wao husiki chochote. Sisi tunachotaka mkutano. Na kama kufungia, hata wale wajumbe watatu walioitisha mkutano pale Temeke pale, ile kikatiba ni haipo kabisa. Wameenda kwenye baa, wamekutana, wanaitana, wanaongea mambo ya hovyo. Wewe timu mnamtukana Mo tajiri kweli, tajiri anatukanwa? Tajiri. Sisi tunateseka miaka mitatu, nyinyi mlikuwa wapi? Haya, nyinyi mmeitisha pale mkutano, mko watu watatu. Nyinyi mko ndani ya uongozi wetu na asilimia 51. Tajiri ana asilimia 49. Haya, mnaanza kumtukana mtu ambaye ana asilimia 49. Kweli nakuja kweli kama kiongozi jamani? Tuongee ukweli. Viongozi wangu mimi nawasihi. Tena nawasihi. Cha kwanza, hebu waachilieni hao wanachama wenzetu mliowasimamisha. Mnaita sisi kwenye kamati ya maadili, naombeni muwafungulie wawe huru. Na la pili, tunataka mkutano. Na tafadhali sana. Mimi ni hayo nishamaliza.